Mtazamaji, tuko na mzee wa VAR MCHOME MAPOVU nyama lakini
Bana, tunamshukuru Mungu, siku zinaenda pakucha panakucha, wenye kufanikiwa tunazidi kufanikiwa, wenye magumu kama kawaida.
bwana, mambo ni mengi leo Jumapili tulivu kabisa, weekend inaishia. Tuzo za mchezaji bora mwezi Septemba zimetolewa na goalkeeper Young Africans Djigui Diarra amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kwanza so far amestahili?
Djigui Diarra bwana, yani kwanza kujadili hili swala mwandishi ni kumkosea heshima, kwa sababu kazi aliyoifanya Djigui Diarra kuipatia timu yake alama 4 ilikuwa sio kazi rahisi, kwa sababu Yanga kama unavyojua mechi zake amekutana na timu original. Hakuna timu ambayo wachezaji hawana vibali, hakuna timu ambayo alikutana na Yanga refa akapendelea, hakuna mechi ambayo amecheza Yanga Diarra hajashambuliwa. Kwa unaona ni kiasi gani uimara wake ndio umeipa ile timu ya Yanga alama 4, na ukizingatia mwezi Septemba Djigui Diarra akacheza mechi 2. Nimeona kuna mjadala kidogo pale kwamba Rushine amecheza mechi moja jamani, dhidi ya Fountain Gate ambayo naweza nikasema haina vibali. Sasa wewe unataka mchezaji bora apatikane kwenye timu ambayo haina vibali?
Wanasema bora zaidi.
Ameonyesha kiwango bora kwenye timu iliyo nusu. Hata wao bodi ya ligi wanaona aibu, hata wale ni binadamu. Mtu kacheza mechi moja, akacheza mechi dhidi ya Fountain Gate ambao wachezaji hawana vibali, alafu wewe mshabiki unasema alideserve Rushine De Reuck kuwa man of the match. Nikikuangalia akili yako naona ujala, una njaa, akili haiko sawa, kwa sababu muangalia Djigui Diarra akacheza mechi 2, sio unanielewa?
Bwana Ojara kivipi?
Angalia mechi aliyocheza kule na Mbeya City ilivyokuwa ngumu. Unaona kiasi gani alipambana kweli kweli kuhakikisha timu yake inapata alama 3. Bila mikono yake na uhodari wake Yanga alikuwa anapigwa. Alipambana kweli kuhakikisha timu yake inapata alama moja, sio tatu, alama moja. Unaona, ukisema unamkosoa Djigui Diarra, it's okay, ushabiki sio, lakini kimpira anafanya, kwa sababu amefanya kazi nzuri na kubwa. Ndani ya mechi 2 kaokota alama 4, amedeserve kwa kweli.
Mara ya kwanza goalkeeper anapewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi na zina tangia tuzo za NBC Premier League zianze kutolewa. Inazungumza nini hii kwa Djigui Diarra?
Kwanza ni heshima na alistahili kupata hizi tuzo toka before, lakini sema ndio hivyo, bodi ya ligi ndio ile ilikuwa ina makando kando mengi. Hii inajaribu kubalance kwa sababu unajua bodi ya ligi inaonekana imehisi kama imezingua.
Imezungua wapi?
Yaani kumpa Diarra man of the match wanajaribu ingawa Diarra alistahili, lakini wanajaribu kucivilize. Yaani kama Baka angekuwa hajafungiwa mechi 5 wasingempa Diarra.
Na kuna haja ya kuendelea na mjadala sasa kumlinganisha Djigui Diarra na goalkeeper wa Simba Sports Club Pinpin Camara.
Mjadala ni haki kuendelea kwa sababu ule mjadala ndo unazidi kumpa changamoto zaidi. Musa Pinpin Camara anaendelea kujituma kwa sababu wasipomlinganisha na Djigui Diarra, yule golikipa ni shati jeupe, akiamua ni shati ambalo hata ukitema mate anaonekana kama tishu.
Chome.
Kwa wakiendelea kumlinganisha Djigui Diarra, bado ataendelea kuangalia video za Djigui Diarra anachokifanya na ataendelea kujifunza kwa Djigui Diarra. Kwa hiyo mimi natamani waendelee kumlinganisha hivi hivi ili angalau na sisi Simba tupate chochote kitu. Lakini wakiacha kumlinganisha Musa Pinpin Camara, wakasema Diarra is the greater than Musa Pinpin Camara, tumekwisha watu wa Simba.
Watu wengine wanasema kwamba Diarra anatembeaga na ndumba, haiwezekani washambuliaji wanamvuka wanamkuta yeye afu wanakosa.
Diarra ni golikipa mzoefu, golikipa mzoefu. Alafu unapokuwa mfanyakazi au mwajiriwa kwenye kazi yako inabidi ufanye kila kitu ambacho kitakufanya wewe uwe bora. Yaani Diarra, kama ubora wako unasababishwa na uchawi au ndumba kama ulivyouliza ndugu mwandishi, Diarra ongeza, kwa sababu ndumba zako zinaipa timu ahueni. Ingekuwa ndumba yake inaenda kusababisha timu inafungwa, mbona ningeambia achana naye. Lakini kama ni ndumba ambayo inamfanya Diarra, si unanielewa, aendelee kuiweka Yanga katika mikono salama, aongeze, ongeza kaka.
Wewe unaamini Diarra anatumia ndumba?
Mimi naamini Diarra anatumia uwezo binafsi kwa sababu ni golikipa mzoefu, golikipa mzoefu sana. Baada ya Diarra kuja ligi ya Bongo, ndo alikuja akatoa utawala wa Aishi Salum Manula. Before kuja Diarra, yani msimu wa kwanza kuja Diarra anachukua tuzo. Sasa huwezi kumlinganisha na magolikipa wa kawaida. Tangu Diarra amekuja, Umeelewa? Tuzo zingine za magolikipa zilikuwa zikitoka tu. Yaani watu hadi waandishi wa habari, hadi wachambuzi wanahoji hau hii tuzo ya golikipa bora hajapewa Diarra. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ame maintain ubora kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukisema anatumia ndumba this time, mimi nakuona unasema hizo kauli, unajua kweli mpira. Scope sasa hivi mpira wetu umeingiliwa. Mpira wetu umeingiliwa na watu ambao hawatambui. Yaani sasa hivi kila mtu anataka kutrendi, sasa hivi kila mtu anataka kuwa
Muongeaji.
yani muongeaji anachokijua anaongea, asichokijua anaongea, na ndio maana mpira umeanza kuvurugika na kupoteza ladha yake. Lakini kipindi ambacho bado tuko sisi watu tunaojua mpira, ukiangalia Marsa Diarra huyu anafuata kuwa MVP, sio mchezaji bora hata wa mwezi. MVP ana deserve kabisa.
Diarra.
Unajua Diarra ameshiriki katika ubingwa wa Yanga mara 4 mfululizo. Kapambana sana. Kapambana sana. Sasa usipompa hata MVP unamuonea. Ni golikipa mzuri sana.
Sawa bana, tuzo ya kocha bora wa mwezi imekwenda kwa Ahmad Ali, kocha wa JKT Tanzania.
Kacheza mechi ngapi?
Kacheza mechi tatu.
Katika tatu amefungwa ngapi?
Amesare mbili, ameshinda moja nadhani.
Amesare 2, ameshinda 1. Alafu kapewa man of the kocha bora wa mwezi.
Bora mlimuhitaji.
Na tulimuhitaji. Ndio hayo ndio matokeo ya dharau. Unajua iko hivi, sikiliza, yule kocha ni kocha mkubwa sana, na kama CV yake inajulikana kwamba ana leseni ya FIFA, ana leseni ya CAF. Sasa mtu mwenye leseni unamkataa, unaenda kuchukua ule msela, ni mapungufu na ya matumizi ya akili. Yaani akili yako unaitumia kidogo sana kwenye kufikiria. Kwa sababu yule Ali Ahmed Ali yule, Ahmad Ali yule, unaona kabisa kiasi gani mtu ukienda pale katika uwanja wa JKT kamasi kutoka.
Ahmad Ali.
Yaani mimi nakumbuka timu ilienda ikapata alama katika hizi timu kubwa pale ni Singida, na alipambana kweli kweli. Sasa unakuja kuona kiasi gani Ahmad Ali ni kocha mwenye mbinu
Naona mimi ningemchukua ningewasaidia.
sana. Sasa wewe yule meneja atusaidia nini?
Sasa anakuja kufundisha.
Anamfundisha nani bana? Iko hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja Scope. Kama yule meneja anajua mpira, Gaborone angetutoa Simba. Hivi unajua matatizo ya Gaborone ndo matatizo ya Simba. Unafuatilia hicho kitu?
Hapana.
Matatizo ya Gaborone ndo matatizo ya Simba.
Vipi?
Kushindwa kutumia nafasi. Kwani Gaborone kwenye ule mchezo amecheza nafasi ngapi? Kama yeye ni kocha mkubwa kweli, tuseme huyu anaitwa sijui Padar sijui nani, Pantev, angekuwa ni kocha mkubwa, kwa nini timu yake ina matatizo sawa na sisi? Mwanangu Gaborone wanakosa magoli. Inakosa magoli Gaborone. Wewe angalia katika ile mechi ambayo tumecheza nao home and away, wamepoteza zaidi ya magoli 15. Sasa kama kweli yule kocha ni mzuri, kwa nini timu yake ikose magoli? Yaani kwa hivi, mimi ningeamini kwamba yule kocha ni mzuri, labda angeitoa Simba. Baada ya kuitoa Simba kwa kipigo kikubwa, sisi tunaelewana, alafu ndio unaenda unamchukua. Lakini unaenda kumchukua kocha ambaye kama timu yake imetolewa, ina maana makocha wa Simba ni wazuri na ni wakubwa kuliko yeye. Sasa unaendaje kumchukua kocha mwenye kiwango kidogo unamleta kwako? Sisi tunaelewana.
Soka na utandazo.
Sasa za gani brother? Pasi. Pasi papa pa. Za nini? Yaani iko hivi. Champions League, Confederation Cup, sio CAF Confederation. Watu wanahitaji matokeo. Kagusa, kageuka, katani, kapiga kule, imeenda kule, imepigwa kibao. Hiyo ni mipira ya kitoto. Na kama ndio Simba tumemwajiri kocha kwa malengo hayo, tunajipoteza wenyewe. Yule kocha ni mdogo. Brother, Gaborone inapiga pasi sawa, inafika pale kwenye zoni ya mpinzani, inashindwa kumfungua kupata goli. Hapo sasa tuna ukuta imara. Mbona Yanga anatufunga mara zote na ukuta wetu imara?
Sasa mechi moja tu Rushine yupo.
Kwa hiyo Rushine ndani anatumia mashine, sasa anatumia damu. Kwa hiyo wangu yule kocha ni mdogo kwa sababu kashindwa kutufunga. Goli lenyewe kapata pale kwa Mkapa la penalti. Timu yake imetengeneza nafasi ngapi? Sio, unanielewa? Kama wewe ukamsifia kocha Gaborone ni mzuri, timu yake kaangalia ile mechi imetengeneza nafasi ngapi? Katika zile nafasi ngapi zimetumika nafasi ngapi? Wamefunga goli ngapi? Yaani wewe stop, tunaingia ulingoni, mimi nakupiga, alafu mimi naenda kumchukua kocha wako, naambia kocha wako ni mzuri bwana.
Ameona hapa mimi na mbinu, ana mbinu nzuri lakini mimi ndo nimeshindwa kudeliver labda.
Sasa ina maana wale Gaborone ndo walishindwa au Simba tulishindwa?
Gaborone ndo alishindwa kudeliver alicho.
Sasa kama alishindwa kudeliver, ina maana kocha alishindwa kuwapa kile cha kudeliver. Yaani brother, iko hivi, wachezaji 90% wanadeliver ambacho mwalimu alichowafundisha. Wewe unajiuliza kwa nini huyu kocha wa Yanga Romain Folz watu wanasema aondoke?
Kwa sababu gani? Wanasema kwamba wachezaji wameshindwa kudeliver uwanjani. Ina maana mchezaji akishindwa kudeliver uwanjani ni makosa ya kocha. Sasa yule Pantev yule kocha wa kawaida, kocha meneja wa kawaida. Kwa sababu kama meneja mzuri yenye kufunga. Yaani mimi kama mtu magoli ya kutosha, akapata mpira mwingi, alafu tukaenda kuchukua. Sasa tumeenda kuchukua kocha mzuri. Lakini unaenda kumchukua kocha wa timu ambayo umeifunga. Sasa utasema ni kocha mzuri wa kawaida.
Mwingine ambaye leo kuna kocha mpya anahusishwa ni tetesi bado hajaconfirm, lakini ni Sead Ramovic, mzee wa gusa achia twende kwao. Yanga watakuwa wamefanya chaguo sahihi kama watarudisha Sead Ramovic.
Gusa achia kwanza Sead Ramovic bana. Naweza kusema ni kocha ambaye amefundisha Yanga kwa muda mfupi, lakini amepata mafanikio na heshima kubwa. Na watu waelewe, hata hao mashabiki wa Yanga wanataka Sead Ramovic. Kwenye rekodi ya Sead Ramovic amefungwa, zipo mechi amepoteza kwa sababu amekaa siku 81, si ndio? Amecheza mechi 13. Katika zile mechi 13, sijui unanielewa siko, kashinda mechi 9. Katika zile mechi tatu zilizobaki, mbili kasare, moja kapoteza.
Mbili kasare, mbili kasare, mbili kafungwa.
Moja kapoteza. Mbili kasare, mbili kafungwa, sawa. Sasa unakuja kuona ni kiasi gani kwamba hata na yeye katika rekodi ya Romain Folz na yeye yumo.
Mfuza hajafungwa lakini.
Romain Folz yes kasare, lakini yule alihadi kufungwa. Kwa hiyo ni kocha mzuri mwenye falsafa nzuri ambayo mashabiki wa Yanga wanaipenda. Anatumia yule Sead Ramovic amiliki mpira hata touch 10, yani asieneze zile touch 10 champokonya. Ndio mfumo wa Sead Ramovic. Usipofanya hivyo anafoka. Anaambia bana, nimewafundisha nini kakabeni, wanakaba wanapokonya mipira. Kwa hiyo wananchi wamezoea ule mfumo, sio unaelewa. Kwa hiyo kama Sead Ramovic atakuja, ni kocha ambaye ameondoka, ana rekodi nzuri Yanga na mashabiki wa Yanga walikuwa wanamhitaji na walikuwa wanampenda pia. Gusa achia twende kwao. Kwa kama atarudi yeye fresh, sio tatizo.
Sawa, lakini wanasema ni muda sahihi wa Young Africans kumuondosha kocha wao Romain Folz.
Romain Folz sio kocha mbaya, lakini sasa kocha ambaye tayari washampa pressure, mashabiki washamtia pressure, na kama unavyojua uongozi wa Yanga yani ni uongozi ambao kwanza umewekwa madarakani na mashabiki na wanachama. Sasa wanachama wanapoanza zile kelele sio vizuri. Kwa wataangalia njia sahihi ya kuwafanya mashabiki wanachama wawe na amani na waweze hata kupiga dua la heri timu yao. Lakini sasa mwanachama ukienda uwanjani unasema leo sijui. Sasa leo sijui ndio balaa za likatokea kama mengine. Kwa hiyo waende uwanjani wakiwa na imani na kocha wao. Nadhani tayari huyu kama shata migogoro wamwache tu aende zake.
Sawa, vingine ambacho nazungumzia cha mwisho hapa ni wachezaji ambao wameenda timu za taifa. Nimemwona Pacome Zouzoua ameenda kumbe timu ya taifa ya Ivory Coast.
Ya Pacome Zouzoua, na hii kitu nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuizungumzia vizuri. Unajua Pacome ni mchezaji nadhani wa Afrika aliyeitwa peke yake. Ya, sasa unaona kiasi gani ameitwa nchi ya Ivory Coast. Jean Charles Ahoua na yeye anatokea huko huko, lakini unaambiwa jina lake hata alikutajwa.
Bwana yeye kumbe anatokea Ivory Coast.
Sio kuitwa, kutajwa.
Unajua.
Kwenye yaani sio pale watu wanakaa kikao la kutaja taja. Yaani katika huu mwito wa timu ya taifa Jean Charles Ahoua jina lake alikutajwa. Yaani hamna mtu aliyemfikiria kama kuna mchezaji anaitwa Jean Charles Ahoua. Watu wakapendekeza jina la Pacome na bado ikaonekana kwa nini yeye mchezaji mmoja wa Afrika ndo aitwe. Watu wakawaonesha klipu zake akasema fresh, mlete, ana kiwango kizuri. Na tukirudi kwa ndani sasa, Hemedi Suleiman Morocco. Hemedi Suleiman Morocco, kitendo cha kumpa nafasi Simba, amegundua mengi sana kuhusiana na Simba.
Ah bwana.
Yaani Hemedi Morocco kagundua Shomari Kapombe hana pumzi. Akia Mungu, sikamwona kwenye mazoezi. Kamwangalia kwenye mazoezi kaona sasa huyu timu ya taifa hanifai, kwa sababu ni mechi ambazo zinahitaji maamuzi, yani usifungwe na usiruhusu goli ili upate alama tatu, angalau hata alama 4 katika michezo miwili.
Lakini amesema amewapumzisha sababu wametumika muda mrefu kwenye mechi za nyuma.
So amewapumzisha. Mbona nani Baka na Jobu hawajapumzishwa? Idinado mbona hajapumzishwa? So ameitwa?
Leo wameitwa.
So mbona huyu Kagoma hajapumzishwa? Sikaitwa? Sasa Ina maana yule amemwangalia Kapombe, kamwona Kapombe ashachoka, akaona sasa ya nini mimi niendelee kuteseka? Magoli yote yanatokea upande wake. Sasa ya nini unakuwa unaruhusu magoli kisa mahaba? Ah, kaona bwana mdogo mwenda, njoo upoe. Kaangalia sasa Kagoma red card inayotembea. Sawa nimemwita, lakini mchezaji ambaye hakupi usalama wa dakika 90. Muda wote analimu umeme. Kaona si shida, bwana mdogo Andambwile njoo hapa. Na sikufichi, wale wachezaji wa Simba walioitwa wameenda kukamilisha tu ratiba. Lakini safu ya kikosi cha kwanza lazima wachezaji wote wa Yanga walioitwa waanze.
Sawa, tumalize na hela hapa. Jambo jema sisi hapa duniani tumekuja kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumuomba, si ndio? Na leo nimeona taarifa kwenye mitandao ya kijamii, Farid Musa Malik amejenga msikiti maeneo ya Chamazi Mbagala. Una nini la kuzungumzia? Inazungumza nini kwa Farid Musa Malik kujenga msikiti?
Kwa sisi Waislamu tunaambiwa ukichangia hata tofali moja, umeelewa vizuri, ukachangia kwenye msikiti tofali moja, yani unaendelea kuvuna mema hadi ile tofali litakapobomoka. Yani kama umechangia tofali msikiti umekaa miaka 100, basi wewe utapata amari za Mwenyezi Mungu kwa miaka 100. Sasa yule sio kachangia tofali, yule kajenga msikiti, kajenga kituo ambacho watu waende kumwabudu muumba wetu. Kwa hiyo mimi nadhani alichokifanya Faridi Musa Maliki, wachezaji wengi inabidi wajifunze. Amefanya Samata, kaja akafanya na Faridi Musa, na wengine waendelee kufanya kwa sababu ni jambo jema. Sio hadi wote wajenge misikiti, kuna Wakristo wajenge makanisa, Waislamu wajenge misikiti, tuendelee kudumisha imani zetu kwa sababu Tanzania dini ni mbili, Kristo, Uislamu. Kwa hiyo Kristo wajenge makanisa, Waislamu waendelee kujenga misikiti. Mambo ya kutenda dhambi yapunguzwe, tuendelee kumuomba Mungu nchi yetu iwe na heri na amani, mema yaendelee kupatikana inshallah. Faridi Musa Maliki, saluti, umefanya kitu kizuri.
Unadhani hii inatosha kuaminisha wazazi kwamba mpira kumbe sio uhuni?
Ya mpira ni ajira, mpira ni ajira kweli. Faridi Musa mimi namtunuku kabisa Firdaus. Pepo blaza, huwezi kujenga msikiti ukaenda motoni, ni haramu kwa sisi wenye imani. Kwa Faridi Musa amejiandalia makazi mema ya kule anapokwenda. Na mimi nimejifunza, nikipata pesa MCHOME najenga msikiti.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.